Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shairi kutoka bwenini kuwaelekea wanabweni. Jamani, clips zilizopita tumeashiria kwa uchache baadhi ya mambo tu, lakini mambo ni mengi, huenda pasitoshe hapa kwa kukuhadithieni yepi yaliyopitikana bwenini, lakini kwa uchache basi tukupatieni japo picha ya yale yaliyokuweko bwenini. Picha ya bwenini yafahamika wazi kutokana na hizo clips zilizotangulia. Ama sasa hivi naomba kukuashiria kwamba niliwahi kuwa mwanabweni kama watu wengine. Hivi sasa si mwanabweni, nimo ndani ya jamii, na siwezi kukaa ndani ya jamii ila nimeihudumia jamii kwa imani ninayoiamini kwamba wanajamii watafaidika na huduma nitazozitoa. Lakini la kusikitisha ni kwamba baada ya huduma kuendelezwa, yani nimesema kuendelezwa maana huduma zetu tumezianza tukiwa chuoni huko bwenini, tumerudi ndani ya jamii, tumeendelea na mkondo huo huo, twahudumu. Huenda huduma tunazozitoa watu wanaziona wapi tunakoelekea, ila bila shaka huduma zenyewe kuna baadhi ya makundi na baadhi ya watu wanaona kwamba huduma hizi zaweza zikapelekea wao kukosa maslahi yao. Sasa kumbe jambo la mwanzo la kufanya ni kuzihujumu huduma hizi kwa njia zote. Kitu walichokichukua cha mwanzo kabisa kukifanya ni kusoma vipi waweza wakaizuia jamii kuzielekea huduma za bure tunazozitoa bila malipo ili wafaidike nazo. Chuoni propaganda zilikuweko kama nilivyotanguliza, na ziliendelea kuweko hadi tumeondoka, tumeziwacha. Lakini hawa hawa kwa mujibu wa data zinavyokwenda, wanao washirika kadhaa waliokuwa hawakuweko bwenini kwa kipindi ambacho tulichokuweko bwenini, walikuwa wakiwasiliana kuwapatia picha halisi ya kipi kinachojiri bwenini. Tulivyoingia nchini tumeanza kuhudumu bila kumbagua yeyote, ilhali tunawaelewa wazi kabisa hawa wafaidi wa huduma tunazozitoa. Kuna watu ambao kwamba ni jamaa zao wale wale waliokuwa wakitufanyia propaganda mbaya, lakini tuliwahudumia, maana wao ndio wanajamii na jamii yenyewe ndio hii hii. Hakuna watu wengine wa kuwahudumia au hakuna pahala tutakopeleka huduma zaidi ya kuzipeleka ndani ya jamii. Kumbe kila mbaya na mwema kwa mujibu utapojionea wewe, akija basi inabidi ahudumiwe tu. Halafu yawezekana huyu unayemuona leo kwamba ni disturber mkubwa, Yawezekana kesho akawa ni fursa. Umar bin al-Khattab kusilimu kwake alikwenda ni kuua, yani yeye alikuwa ni changamoto ya harakati, lakini akajikuta kutaka pasina kutaka, amejikuta badala ya kuwa changamoto akawa ni fursa. Alichouliza, alasna ala alhaq ya Rasulullah? Akaambiwa bala, na kuendelea. Hapa hatuzungumzii hali ya Umar bin al-Khattab, bali tuashiria tu kwamba wewe wahudumie watu wote bila kuwabagua, maana hujui nani atayekuwa ni fursa katika hao ambao ni changamoto leo. Sasa mapema mwaka 2016 tuliwekwa kwenye vyombo vya habari rasmi, tumetangazwa mbaya na kuchafuliwa kiasi ambacho kwamba lengo la makala yaliyokuwa yakiendeshwa kwenye vyombo vya habari, lengo la makala ni kwamba lau wanajamii wataamua kufuatilia yale makala, huenda wakajikuta wanajamii wameingia kwenye matatizo, sababu watawatuhumu waliokuwa hawana hatia kutokana tu na makala yaliyoandikwa na watu. Haitoshi, sisi tumenyamaza tukaendelea na harakati zetu. Leo pia kwa siku hizi za hivi karibuni, mwaka huu wa 2016, harakati hatukusita nazo. Baada ya vyombo vya habari kutuchafua, tuliendelea na harakati zenyewe na kuendelea kuomba dua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awabadilishe wale walioamua kutuchafua, awabadilishe. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kumbadilisha mja. Lakini kuchafuliwa, tumechafuliwa vya kutosha, ingawa bado watu wameendelea kushiriki na kufaidi huduma tunazozitoa. Jamani wanajamii, tunaomba kukutahadharisheni. Kuna watu watumia vibaya kitu kinachoitwa maslahi ya jamii. Kitu hiki kinatumiwa vibaya, watu wanakitumia kwa malengo yao binafsi, jambo ambalo kwamba lapelekea hata hayo maslahi yenyewe yaliyoitwa maslahi ya jamii linapelekea maslahi hayo kuvunjika na kuharibika. Maana vyombo hivyo vya habari kwa mujibu vilivyo piga propaganda dhidi ya GSHC ni mtihani. Lakini tunashukuru kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum. Vyombo vya habari vimesaidia kuwafikishia watu habari kuhusu huduma tunazozitoa, na watu wakaanza kuzifuatilia huduma hizo, wameitikia wito vizuri kupitia propaganda za vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari vimejikuta vimetutangazia harakati pasina sisi kutoa gharama yoyote. Tunashukuru kwa hilo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.